Mtazamaji wa Shalom Temple TV, mechi ya wanawake kwa maana ya mabinti kutoka FPCT Masumbwe pale Nazareti na vijana toka FPCT Shalom Temple ndio imemalizika hivi, na nataka niongee na naona na furaha sana, nijue je ni nini kimejili nini hivi Haya, nataka niongee yule kiongozi wangu yuko wapi hapa? Hebu njoo kwanza hapo. Mbona kama mna furaha inakuwaje?
Tuna raha sana. Nilikwambia mwanzo goli 20 kwenda mbele. Tumepiga.
Mtazamaji wa Shalom TV, hizo shangwe kama unavyoziona, wameshinda dhidi ya vijana wa Shalom kwa maana goli ngapi mmeshinda?
26 kwa 12.
26 kwa 12.
Na maana ilikuwa 24, lakini kwa huruma za Mungu, kwa sababu sisi ni mambo ya kanisa, ilikuwa 26. Kwa huruma za Mungu mbili tumewaachia. Wampelekee mchungaji, waambie mchungaji, hizi hapa za kwako.
Unasikia maneno yao kwamba mbili wampelekee mchungaji, jamani. Kwamba mbili tumpe mchungaji kweli?
Mchungaji wenu Shalom. Ila sisi 24
Zile mbili tusingeziacha zote. Ikawa kwamba tuachie zile mbili wawe na 12. Tushushe tuwe na 24. Ehe. Kwa hiyo hizo 24 tunaweka kwenye siti zetu. Raia wengine tuliokuja nao inatakiwa mtupe usafiri kwa sababu magoli yatajaa kule.
Na ulinzi, ulinzi.
Mtazamaji wa Shalom TV unawasikia hao ni wadada wa Masumbwe, wanasema wanahitaji ulinzi, wana goli nyingi sana.
Kutoka kwenu tunahitaji usafiri.
Jamani, kulindwa, maana ushindi tulio nao ni hatari.
Kuna mtu anasema kwamba mmependelewa, ni kweli?
Hapana. Yaani refa
ila tulipendelea. Hatujapendelea ila tulipendelea.
Tulipendelea.
Ukisema tumependelea unampa makosa refa. Refa yuko vizuri sana.
Hivi refa ametokea wapi? Ametokea Masumbwe?
Ametokea Kahama.
Yumo humu humu. Refa ni wa humu humu kwenu, lakini refa wenu, wachezaji wenu tumeua.
Kwanza nahitaji makofi kwa refa. Makofi kwa refa tafadhali.
Haya, nashukuru sana, ongeleni sana na tutakuja huko, tutawapiga nyingi sana.
Magoli tuyofunga kwa leo, yani tunajipongeza. Seta jiandae kupokea magoli
mengi mno.
Haya, asanteni sana, twende kule kwa wanaume tukashangilie pia. Mtazamaji wa Shalom TV, hao ni wadada kutoka Masumbwe pale Nazareti na wamekuwa na mechi dhidi ya mabinti wa Shalom, mechi kwa maana ya mpira wa pete, na wameshinda goli kama ulivyosikia 20 na ngapi sijui hivyo, kama ulivyosikia ameongea kiongozi wao hapa, na 24 ya wanafuraha wenyewe hapo kama unavyoona. Na hapa bado mechi inaendelea upande wa wavulana, na nataka niongee na vijana kwa maana ya wa Shalom. Siwaoni, walikuwa pale nyuma wameondoka. Twende kule kwa wavulana ili tujue yanayojiri, alafu twende kumaliza. Asante sana Eliud Sabuholo, Shalom Temple TV.